إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufahamu ya kwamba siku zinazidi kumalizika, siku zinayoyoma, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba kulipatikana safari ya al-Isra wal Mi'raj. Ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu katika Al-Qur'anul Karim, miongoni mwa miezi ambao kwamba ni mitukufu katika miezi 12 ya mwaka, minha arba'atun hurum, na katika miezi mitukufu kama hii mwezi mtukufu wa Rajab nao pia uko ndani. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Tusidhulumu nafsi zetu katika kukosa kufanya taa, na tusidhulumu nafsi katika kufanya maasi, hasa katika miezi mitukufu kama mwezi mtukufu wa Rajab. Ni mwezi ambao kwamba kama tulivyosema kulipatikana safari ya al-Isra wal Mi'raj, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila fauqa sab'i samawat. Lakini katika kufika kule Allah subhanahu wa ta'ala kuna zawadi ambayo kwamba alimpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahali ambapo kwamba mpaka Jibril hawezi kupita, akapita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika baadhi ya misikiti huwa kunaelezwa kisa cha al-Isra wal Mi'raj.
Na maulama wamekhtalafiana katika tarehe, lakini cha kuangalia sisi tupate ibra, tupate mazingatio katika kisa kama hiki, ni kitu gani ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tupate kujifunza katika hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sheria zingine zilishuka akiwa yuko katika ardhi, saumu, zaka, hija, lakini nguzo ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyiwa safari khasa kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akampatia hadiyatul qurbi lilqurb, zawadi ambayo kwamba ni ya kuhakikisha kunapatikana ukaribu baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na baina ya mja wake, kusikosekane mawasiliano baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na vile vile na viumbe vyake, na vile vile sisi Waislamu kupata alaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ikaletwa hii sala, akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zawadi kama hii mpaka tukafikishiwa sisi kupatikane nini? Al-iqtirab, wasjud waqtarib, kupatikane kusujudu na kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unatafuta jambo ambalo kwamba la kukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sala. Sala ni wewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala tukipiga mfano ambao kwamba ni wahai, mfano kama vile simu. Sala ni kama simu umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hii ni fursa kubwa, fursa adhimu ya kuweza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo tukapewa sala. Katika sala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa hii sala kwa kuwa amepewa na sharaf, amepewa na taadhim, basi Mtume akawa anaichukulia hii zawadi ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa. Leo ukapewa zawadi, mfano ukatukuzwa na rais, ukapewa zawadi pengine ni medali, ama ukapewa pengine certificate. Utaibeba vipi certificate kama ile? Utaiweka nyumbani, uipige frame, anayekuja unamuonesha, bana, nilipewa zawadi na rais. Vipi zawadi uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Zawadi kama hii unaibeba vipi? Fursa kama hii unaibeba vipi? Ni bosi gani ambaye kwamba atakupatia fursa ya kuweza kukutana naye mara 5 kwa siku bila ya appointment, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini malasaf, utapata zawadi kama hii tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatuithamini zawadi kama hii. Tumeibeba kirahisi, tumeibeba kwamba hii basi imekuwa ni ada, watu wanafanya na sisi tunafanya, hatuichukulii kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua mfano wake, wajuilat qurratu aini fi salah, Mtume asema kitulizo cha macho yake ni swala. Yani mahali anapopata utulivu, mahali anapopapenda ni ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakaa na masahaba, masahaba anasema kunna yudhikuna wa yudhikuhu, tunamchekesha na anatuchekesha, tunafurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahika. Fa idha uqimati salah, lakini kulikuwa na mahali pakifika, fa idha uqimati salah qama kaan lam ya'rifuna, Mtume anasimama kama kwamba hatujui kabisa. Kwa sababu gani? Mahaba yake ameyapeleka ndani ya sala. Sisi tujiulize ahwali zetu ziko vipi? Tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi makitulizo cha macho yetu yako wapi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoadhini Bilal anamwambia arihna biha ya Bilal, tupe raha Bilal, kwamba anachukua swala ni raha, tupatie raha Bilal, tupate kuja kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ni wewe unaongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'anul Karim ni Allah anazungumza na wewe. Sasa wakati kunapoadhiniwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Bilal, arihna biha, tupatie raha na huo mwadhini, twende tukaongee na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tunamwambia nini mwadhini? Arihna minha, tupumzishe bana, tumeadhini hivi sasa dhuhuri, tena alasiri tayari shafika. Tunamwambia arihna minha, tupumzishe nayo, tuna kazi za kufanya, tuna shughuli za kufanya. Wallahi ni aibu kubwa sana ambayo kwamba Tunaiona katika mujtama wa sasa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye idha hazabahu al-amru faz'a ila sala, anapopata jambo anakimbilia katika swala. Haisemi anakwenda kuswali, anakimbilia kwenye swala. Amefahamu martaba ya sala. Anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila level ina spidi yake, biqadari alhadaf takunu sur'atu al-intilaq, kwamba namna lengo likiwa kubwa na spidi inaongezeka. Allah alipozungumzia kuhusu masala ya riziki, famshu fi makibiha wa kulu min rizqi, masala ya riziki, tembeeni katika hiyo ardhi, zungukeni katika hiyo ardhi, tafuteni vya halali. Ilipokuwa spidi ni ya juu kidogo, kwa sababu level imeongezeka, jukumu limekuwa kubwa zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au. Spidi imefanya nini? Imeongezeka, kwa sababu na lengo pia limeongezeka. Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka katika kufika nini? Katika swala. Fanyeni haraka katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda katika swala kama mabwana harusi. Kipata taraka ya mwisho ni sawa, nikipata tahiyatu pia nitakuwa nimepata jamaa. Kwamba katika swala tumekuwa ni wenye kuzidharau swala. Katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yuqimuna as-salata alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Kwamba swala inasimamishwa, si kuswali alladhina yusalluna, swala iliyosimama. Swala iliyosimama ni gani? Umeswali kwa wakati wake. Swala iliyosimama umeswali kwa khushu na khudhui, ndio swala iliyosimama. Khushu tunaipata wapi? Baada ya kuwa tumesisitizwa qad aflaha almu'minuna alladhina fi salatihim khashi'un. Leo swala zinakuwa zina khushu ndani yake, kama alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhiru zaman kwamba katika dalili za mwisho wa masiku, katika dalili za kiyama, an yusalli 50, ni wanaswali watu 50, fala tuqbalu minhum ahadan salatan. Watu 50 wanaswali wako na jamaa, lakini wallahi hakuna hata mmoja anakubaliwa swala yake. Sababu nini? Kumekosekana khushu ndani ya sala, mtu akukamilisha rukuu yake, mtu akukamilisha sijda yake. Sasa khushu inapatikana wapi ndani ya sala? Ili hii zawadi iwe kwamba tumeipokea na mikono miwili, ili hii zawadi iwe tunaitukuza. Khushu inapatikana wapi? Mara nyingi watu wataona maandalizi ya khushu yanapatikana hapa katika safu. La, khushu ya sala inataka maandalizi kabla ya sala, inataka maandalizi nje ya sala. Khushu inaanza pale kunapoadhiniwa. Pale kunapoadhiniwa, hebu jiangalie kwamba huu ni mwito unaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunaadhiniwa, jiangalie katika hali gani. Wakati kunapoadhiniwa, muadhin anapoadhini, yale maneno Mtume asema turudie vile anavyosema yule mwenye kuadhini. Allahu akbar, Allahu akbar, na sisi tunayakinisha Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yani tunafuatilia namna muadhin anavyoadhini ili tupate kuyakinisha maneno ya muadhin ni kweli. Hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah, kwamba hii swala ndiyo tumeitwa, lakini siwezi kuisimamisha madamu Allah hajapenda. Uwezo wa kufanya ibada ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo atakusaidia. Uwezo wa kuachana machafu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayya alal falah, hayya alal falah, njoni katika kufaulu. La haula wala quwwata illa billah, hutopata kufaulu mpaka kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomalizika muadhini, unaomba dua pia vile vile, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama ila akhir. Tayari maandalizi yanaanza pale, lakini malasaf utapata watu kunaadhiniwa, watu wanapiga story. Tokea wazee wetu wa zamani tulikuwa tukiona wakati kunapoadhiniwa wazee wanatuambia nyamaza, tusikize muadhini. Leo kunaadhiniwa, ngoma zinapigwa. Leo kunaadhiniwa, watu wanapiga story, na ni hatari ikiwa mtu anazungumza wakati kunapoadhiniwa, huenda katika kufa kwake akafa bila kutamka shahada, waliyadhu billah.
Sasa maandalizi yanaanza pale katika kuadhiniwa. Wakati kushaadhiniwa, tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyaje? Qama kaan lam yaarifuna, anasimama kama kwamba hatujui. Ndivyo tunatakiwa kufanya. Tuko katika maskani zetu, tuko katika shughuli zetu, kunapoadhiniwa tambua kwamba hapa naitwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha shughuli zako hapo kwa hapo, kimbilia katika sala. Wakati unapoelekea msikitini, tayari ibada inaendelea. Umeanza kwanza katika kuadhini, umekuja sasa wataka kuelekea msikitini. Unajua kwamba hatua moja ukiinua unaandikiwa thawabu na hatua nyingine unafutiwa madhambi. Katika neema ya kwenda wapi? Msikitini. Ama umetawadha nyumbani kwako, watoka wenda nyumbani na msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu ambaye kwamba anashika udhu nyumbani kwake, kisha baada akatawadha vizuri, akatoka kwa ajili ya sala, akashika njia kwamba anakwenda msikitini, thawabu zake ni kama mtu ambaye kwamba amekwenda hija. Nani ambaye kwamba hataki thawabu za hija? Kunapoadhiniwa ukatawadha, ukashika udhu vizuri, ukashika tahara kwa sababu ya swala ya faradhi, basi unaandikiwa kama mtu ambaye kwamba amekwenda hija. Sasa pale katika ile kuhadhirisha katika moyo wako wajua kwamba tayari ibada imeanza, naelekea msikitini. Man kharaja ila almasjid, anapotoka mtu kwenda msikitini, lisalawati almaktuba, kwa ajili ya sala ya faradhi, anakuwa ni kama mtu ambaye kwamba kahaji almuhrim, mtu ambaye kwamba amefanya hija na hija ambayo kwamba imekamilika. Sasa pale unapotoka nyumbani waelekea msikitini, huku tayari unaleta dhikri zako, huku tayari unajua kwamba mimi naenda katika ibada kubwa ya sala, tayari ibada iko katika maendelezo. Ukifika msikitini, pengine hukutawadha nyumbani, pale msikitini unapotawadha lazima uwe katika ihdhar, ujihudhurishe pale katika kutawadha. Ndio maulama wakatuwekea dua katika kutawadha, wakati unapotawadha wakatuwekea dua ili mtu pale anapotawadha awe tayari anamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe wakati wa kutawadha tunafikiria Manchester, unatawadha unafikiria jamaa fulani kwenye sinema, mnatawadha mnapiga story, tayari pale udhu wako umeshaharibika kitambo, kwamba akili yako haiko katika udhu. Naam, umeshika udhu, lakini akili ishakorogeka. Umekuja na story ya mipira, bila shaka ukiingia katika swala akili iko wapi? Mpirani. Sasa pale unapotawadha ukasukutua katikati ya maji katika mdomo wako kusukutua, na wale watuambia tuombe dua hizi kwamba wakati unaposukutua unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Umeingiza maji mdomoni, ya Rabbi jalia mdomo wangu kama huu uwe ni wenye kukutaja, uwe ni wenye kukurudisha shukrani, unisaidie katika kurudisha shukrani ya Rabbi. Unapopandisha maji puani unaambia ya Rabbi Allahumma arihni raihata aljanna, ya Rabbi nipe harufu ya pepo na mimi nisikie harufu ya pepo ya Rabbi. Kuna watu ambao kwamba hata harufu ya pepo hawatasikia. Kwa hivyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi arihni raihata aljanna, nipe nisikie harufu ya janna. Na harufu ya janna inasikika masafa ya miaka 70. Sasa hapo unapotawadha ushaanza na mdomo, mwambie ya Rabbi nisaidie katika kutaja, ya Rabbi jalia nipate harufu ya pepo. Kisha unapokuja katika uso unamwambia ya Rabbi Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya Rabbi, huu uso wangu ufanye uwe utang'ara siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kuna nyuso za watu zitakuwa zinang'ara na nyuso za watu zitakuwa ni nyeusi. Unakwenda katika mkono, unaposha mkono wa kulia, Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira, wa hasibni hisaban yasira. Unaomba ya Rabbi nipatie kitabu changu kwa mkono wa kulia na unifanyie hisabu nyepesi. Wala tu'tini kitabi bishimali wala tuhasibni hisaban asira. Angalia namna utaratibu ambao kwamba unapatikana katika udhu. Leo tunapotawadha sisi tunasema nini wakati tunatawadha? Unapokuja katika kupangusa kichwa, Allahumma ba'id sha'ri wa badani minan nar, ya Rabbi niepushie mwili wangu na nywele zangu kutokamana na moto wa Jahannam. Kuna watu siku ya Kiyama wataingizwa motoni na vichwa vyao, unamwambia Allah kuepushe. Unapokuja katika masikio unaambia Rabbi Allahumma ja'alni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Nijalie masikio yangu iwe kila kitakachosikiliza cha khairi itaweza kufuata, nitajalia niweze kufuata. Naposha miguu yako, naomba ya Rabb, na kuomba ya Allah, miguu yangu Allahumma thabbit qadamiyya ala sirat yawma tazalu alaqdam, ifanye miguu yangu iwe na msimamo wakati navuka sirat. Kuna watu wengi watateleza katika sirat. Ya Rabbi, jalia miguu yangu iwe na msimamo katika sirat. Ni wangapi wanafanya hilo? Bali tunapiga stori katika kutawadha, tushapatana hapa ndiyo maskani, na tunaanza gumzo na stori, wakati ambapo kwamba hapa khushu inatakikana zaidi. Inaharibika khushu kuanzia kutawadha, na utakapoingia katika swala, wallahi usijidanganye kama utakuwa na utulivu. Hasa katika rihla kama hii, we tayari umefanya ibada katika kutawadha, unafahamu kwamba wewe kila hatua umechukua ni dua, na dua tayari ni ibada. Ad-dua mukha ibada. Tayari dua umefanya katika udhu ni ibada, tayari inaendelea kutoka nyumbani, kila hatua ni ibada. Umefika katika kutawadha pia unaomba dua ni ibada. Unakwenda sasa katika sala. Wakati umesimama pale wataka kuswali, kwanza kabla hapo ni vizuri upate sala ya kablia, upate na sala ya upate sala ya tahiyatul masjid. Unaanza maandalizi mapema kabla kuingia katika sala ya faradhi. Kisha ndo hapo wakati unaposimama katika kusimama katika swala, zawadi ambayo kwamba ni kubwa aliyopewa Allah Subhanahu kumpatia mja wake ni kwamba sasa hapa ndo kunatakikana concentration ya hali ya juu. Wakati umesimama pale utaka kuswali, vitu vitatu mpaka ziwe zizingatiwe. Kuna maandalizi ya kimwili katika usimamaji wako, kisha kuna maandalizi ya akili, kisha kuna maandalizi ya nini? Ya moyo na nafsi. Sikuja tu katika swala Allahu akbar na swali Allahu akbar, mpaka uzingatie namna ya uswaliji wako, mpaka uzingatie kabla kuingia katika swala uko katika hali gani. Kwanza katika usimamaji wako umesimama vizuri, takbiratul ihrami Allahu akbar, sawa sawa, kwamba wakati unapiga takbiratul ihrami unajiambia nafsi yako kwamba natupa ulimwengu wote nyuma, mimi nafunga swala kumwambia Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ni mkubwa, ni mkubwa kuliko biashara zangu, ni mkubwa kuliko familia yangu, ni mkubwa kuliko kila kitu, vote ni vidogo, Allah ndiyo mkubwa, Allahu akbar. Akili yako sasa unaileta katika swala. Katika swala akili yako unafikiria kwamba mimi nimesimama hapa, upande wangu wa kulia nahisi ni kama kwamba kuna janna, upande wangu wa kushoto kuna moto wa jahannam, mbele yangu yuko Allah subhanahu wa ta'ala, na nyuma yangu kuna malakul maut anakungoja, na chini yako kuna sirat. Lau utaswali na fikra kama hii, lau utakuwa ni mwenye kuingia katika swala na fikra kama hii, wallahi swala yako itakuwa na utulivu. Mbele yako namfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, nyuma yako ni malakul maut, upande wako wa kulia ni janna, upande wa kushoto ni nar, na chini yako ni sirat inapita. Swala hiyo utaiswali vipi? Baada ya maandalizi yako ya kiakili, sasa na moyo pia uwe na maandalizi yake, kupatikana ikhlasu nia, kwamba mimi naswali lillahi ta'ala, siswali tajiri wangu anione, siswali waislamu wenzangu anione kwamba na mimi huswali, lakini unaswali lillahi ta'ala. Ndo hapo unapoingia katika swala, unaingia hali ya kuwa khushu inapatikana, utulivu unapatikana. Na swala pale unapomaliza swala kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa swala kama ile anaipokea zawadi aliyokupatia, amana aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, umeifanyia kazi vizuri, na swala yenyewe nakuombea dua kwamba Allah mjalie mja wako huyu kama ambavyo kwamba alinihifadhi, Allahumma hafidhhu kama hafadhtani, ni muhifadhi kama alivyonihifadhi, hafidhaka Allah kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Na ikiwa swala umeswali shagla bagla, swala umeswali kwa haraka haraka, swala umeswali akili haiko kwenye swala, hukutimiza rukuu vizuri, hukutimiza sijda vizuri, basi na swala pia inakuombea dua vile vile, dhayaka Allahu kama dhayatani, kama ulivyonichezea katika swala, ukaswali unavyotaka wewe, basi na Allah akufanya hivyo hivyo. Kisha swala yako kama ile inachukuliwa kama tambara bovu, inakunjwa kunjwa, unapigwa nao katika uso, kwamba ni swala ambayo kwamba umeswali ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu hataki swala namna hiyo. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Tengeneza swala yako mzuri, mpelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ataipokea swala kama hiyo.
Hapo ni katika mtihani masala ya khushu, kwamba kupatikane khushu ndani ya sala, kupatikane kwamba hii zawadi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tusifanyie mchezo. Zawadi kama hii tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuibebe kwa mikono miwili, tuipokee na mikono miwili. Wallahi, kila swala lau utaswali kama kwamba ndio swala yako ya mwisho, basi swala hiyo utaiswali vizuri sana. Kila swala ikiwa utaswali kama kwamba ndio swala yako ya mwisho, fikiria kwamba leo mimi nikiswali hii swala sitotoboa mpaka asri, roho yangu itachukuliwa. Basi utaswali namna gani ile swala ukijua kwamba hii ndio swala yangu ya mwisho? Basi utaswali kwa utulivu, utaswali kwa makini, utaswali aliyakuwa bardan wa salaman, umetuliza moyo wako, umeingia katika swala mzima mzima. Isiyo unaingia katika swala akili iko sokoni, umeingia katika swala akili katika mabiashara. Kama ule mmoja alimwambia imamu siku moja, bana we imamu, inaonekana hii dhuhuri ya leo umetuswalisha rakaa tatu. Imamu akasema nimeswalisha rakaa tatu, nimeswalisha nne. Ha, umeswalisha tatu bana, nimeswalisha nne. Umeswalisha tatu. Akamwambia sawa. Imamu akamwambia sawa, wewe umejuaje, una hakika gani nimeswalisha rakaa tatu? Akamwambia bana, mimi nina maduka manne. Wakati naingia katika swala nafanya biashara, duka la kwanza raka ya kwanza, duka la pili raka ya pili, duka la tatu raka ya tatu, na duka la nne raka ya ngapi? Ya nne. Sasa leo nimefanya hesabu ya raka tatu, maduka matatu peke yake, duka moja sijafanya hesabu mimi. Angalia mtu anaona kwamba swala amechukulia ndo mahali pa kufanyia nini? Pa kufanyia hesabu za biashara zake. Malasaf, na wengi wetu tu katika hali kama hiyo. Tuepuke hali kama hii, tujue kwamba hii zawadi ambayo kwamba si ya mchezo, ni swala ambayo kwamba ni zawadi kubwa tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kupewa mawasiliano na Allah, kupewa mawasiliano na Allah mara tano kwa siku si jambo la mchezo. Kwa hivyo zawadi kama hii Allah ametupa kwa kutupenda, basi na tuweze kuhifadhi swala kama hii kwa namna inavyotakikana, kwa wakati wake na kwa utulivu vile vile, na katika hali ya ubora zaidi. Swali ukijua kwamba hii swala inaweza kuwa ni swala yangu ya mwisho, na pale unapomaliza usifanye haraka kuondoka, lete istighfari, lete dhikri, kutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali swala yako. Ya Rabbi, kwamba hii swala nimekuletea namna vile ilivyo, ya Rabbi itakabali vile vile, na utambue kwamba hichi ambacho kwamba unakidharau ndio kitu cha kwanza kitakachohesabiwa siku ya Kiyama. Awalu ma yuhasabu bil abdi yawm al-qiyama as-salah. Kitu cha kwanza kitakachohesabiwa ni swala. Swala ikiharibika na mambo mengine yote yanaharibika. Swala ikitengezeka na mambo mengine yote yanatengezeka. Kwa hivyo ahibati fillah, Allah Allah katika swala, Allah Allah tushikamane na swala, Allah Allah na swala yenyewe tiswali namna inavyotakikana, illa wa wali dhalika alqadiru alayh. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.